Hapa ni katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, mahala ambapo Hassan Hassano akiwa ni kamishna wa mchezo leo. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Pwani Namungo, na huu wa pili ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports uliofanyika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume pale Musoma, ambapo Namungo Football Club walishuhudia wakiondoshwa nje kwa kupigwa mabao 2-0 dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United, na hapa wanakuja kutetea nafasi yao pengine ya kujiweka vizuri katika msimamo wa VPL 19 ya mchezo katika uwanja huo wa Majaliwa hapa Ruangwa. Na Gwambina Football Club wenyewe wanakuja kucheza mchezo huu wakikumbuka kwamba michezo 29 waliocheza inawaweka katika nafasi ya 17 baada ya kujikusanyia alama 31 katika msimamo wa VPL, na wakikumbuka kwamba mchezo wao Namungo Football Club wenyewe wakianza kikosi chao na mlinda mlango Nurdin Balora ambaye pia alianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara United, na Sixtus Sabilo ni mchezaji mwingine ambaye ameingia kikosini kama ilivyokuwa kwa Carlos Protas na Jafari Mohamed. Kocha wa Namungo Football Club Hemed Suleiman almaarufu Morocco. Kocha mpya ama unaweza kuona sura mpya katika benchi la ufundi la Gwambina Football Club. Huyo ni kocha ambaye leo anakaa katika benchi hili kwa mara ya kwanza. Zinazoanza ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL kati ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club dhidi ya Gwambina. Uwanjani Majaliwa Stadium, wilaya ni ya Ruangwa, mkoani wa Lindi. Mtangazaji ni Alwatani Ramadhan Goda. Karibu kwa dakika zote 90. Dosho anakataa kuondoka sawa sawa, mpira ule Jafet Vedastus. Wanakaa imara walinzi wa Namungo Football Club. Jafar Mohamed weka cross ndani huko, Hamad Nasor anakaa vizuri tena Namungo. Amos Charles Kadikilo mguu wake wa kushoto unaweka cross ndani huko akimtafuta Kapama Abdallah. Yusuf Dunia Lwenge na cross ya chini chini ndani huko, anakaa imara na kuondosha mpira ule. Mohamed pigwa pasi moja nzuri sana ile kwa Sixtus Sabilo, anaingia katika eneo la hatari. Sabilo Sixtus na cross ndani huku, anauanza mfupi Yusuf Dunia Lwenge kwa Rajab Athman tena jaribu kupiga mpira mwenyewe kwa kevu na kwenda nje. Rajab Athman baada ya kuanza kona fupi akaekewa tena na Yusuf Dunia, hesabu zake Yusuf Dunia. Kapama weka cross ndani huku, anakaa imara lakini bado anarejea tena mpira kwa Kapama Abdallah Kibaren, na kwa pasi Rajab Athman, shuti lake linakwenda nje. Kwa Nziga Masau Steve anauchapa kofi na pasi imefika ile sasa. Abeid Athman ametoka mlinda mlango na kutoka kumemsaidia, lakini bado Eric Kuzera na pasi chini. Ibrahim Mkoko, oh, Abeid Athman na cross ndani huku, weka cross nyingine Ibrahim Mkoko. Ilipigwa pasi moja nzuri kwa Abeid Athman, mlinda mlango akatoka na kucheza kwa miguu yake Mohamed Hussein. Pasi Eric Kuzera ikamkuta tena Ibrahim Mkoko ambaye alitenga pasi nzuri sana kwa Abeid Athman, ila pasi ya Sixtus Sabilo haikutendewa haki ipasavyo na Ibrahim Mkoko, mpira wake Abeid Athman. Jafar Mohamed na mpira mzuri sana ndani kwa Ibrahim Mkoko, hajaangalia nyuma, hakuwa na side mirror unasema. Ya pasi moja kuichapa kofi ile. Wanaondoka wao sasa. Jafet Vedastus Mayungu, mpira wake unadhibitiwa. Steven Duo weka mpira mmoja mrefu mbele huku, nafasi sasa ile kwa Rajabu Athman, anafanya nini Rajabu Athman? First touch, Rajabu Athman amekwenda kuadhibu mlingoti wa goli badala ya nyavu. Rajabu Athman, hii ni nafasi ya Abeid Athman, alifanikiwa kutambuka na akapiga fataki ambalo lilikwenda kula nguzo. Uliteseka mno mlingoti wa goli na mpaka lilitetema lile, viatu pia akibadilisha. Hawa ni mashabiki wa Namungo ambao wao muda wote kwa dakika 90 akiliweka salama lango la Gwambina Football Club. Pama Abdallah Kibarena ambaye umechezewa club akiwa anagulia maumivu makali aliyopata ama anaonyesha kuyapata.
Winga wa Gwambina Football Club Kapama Abdallah Kibaden akichezewa foul na mlinzi wa kushoto wa Namungo Football Club Jafar Mohamed na mlinzi wa zamani wa Young Africans. Mashabiki wa Namungo wenyewe wanakuambia hawajapoa, wakiendelea kuanikiza jukwaani pale pamoja na mashabiki kadhaa wa kadhaa ambao wamefanikiwa kutinga, lakini inawekwa pasi inafika bado Kapama anaondosha Nzige Masa, Steve hajaondoka. Rajab, goal kick. Rajab Athman Hassan alifyatuka na mguu wake wa kushoto baada ya mpira ambao ulipigwa na ukaonekana kuokolewa, kumbe haujaokoka. Shuti la mguu wa kushoto la chini chini linaishia kumnyosha mbavu Nurdin Balora. Anakimbia Abeid Athman kwa kasi dhidi ya Revocatus Richard, anaudhibiti kabla hajatoka. Abeid Athman anauacha Ibrahim Mkoko, blocked. Mchezo inaondoshwa na kipenga cha mwamuzi kinaashiria kwamba ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Ya tatu na atakwenda kwenye kombe la shirikisho kwa msimu huu ujao ambao tunaingiza timu 4 katika michuano ya kimataifa. Hamad Nasor, Kapama foul. Carlos Protas Kirenge wa madhambi kwenda kucheza ndivyo sivyo. Jafar Abeid Athman anachezewa foul, ni free kick. Abeid Athman alihakikisha kwamba mpira ule unasalia katika eneo salama, akichukua nafasi ya Eric Kwizera. Kwa mara ya kwanza akifanya mabadiliko katika mchezo huu Namungo Football Club. Sixtus Sabilo penyeza pasi ile kwa Ibrahim Abdallah Mkoko, yeye anamlinda mlango, ametoka na kucheza mpira, lakini akicheza pia mguu wake. Mwamuzi anasema ni free kick na ameudunda mpira mbele mwamuzi. Mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed yuko chini bado. Mshambuliaji wa Namungo Football Club Ibrahim Abdallah Ali Mkoko anasogezwa katika eneo lile, anaonekana ameghadhibika kweli kweli. Mlinda mlango Mohamed Hussein alichanganya mpira na mguu wake. Benchi la ufundi nalo limeonekana limeingia kwenye ghadhabu, wakati fourth official Medo Melis akiwa anawaka kweli kweli. Mguu wake ni dhahiri kwamba ulicheza mpira na Ibrahim Mkoko alitanguliza mguu alitanguliza mguu kwenye mpira. Mabao mawili. Mashabiki wa Namungo wenyewe hawajapoa wala hawajalala, ni moto mwanzo mwisho. Kadi ya njano ikionyeshwa kwa mlinda mlango Mohamed Hussein. Nzige Masabo Steve anacheza mlinda mlango Mohamed Hussein on target, lakini ni save kwa mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed, alimkamata kwa mikono yake miwili. Kikoti Kagoma Yusuf Pocho Nonga akipambana dhidi ya Steven Dua. Po Nonga katika umiliki bado. Amos Charles katika na cross ndani kwa Jafet Mayungu anakamata mlinda mlango. Chukua umiliki wa mpira kilaini mno. Hamad Nasor. Jafet Nonga anafanya screening nzuri ile. Jafet Mayungu mwacha nafasi Rajab Athman. Nafasi ikumbukwayo sana kwake ni mguu wake wa kushoto ambao ulitumika kipindi cha kwanza kuutesa mlingoti wa goli. Nafasi wakitengeneza sasa Mohamed Saleh Musa dhidi ya Carlos Protas Kirenge. Mohamed Saleh! Mabadiliko akifanyika Nziga Masabo. Hii ni kwa upande wa Gwambina Football Club, akienda bench Yusuf Dunia Lwenge na nafasi yake ikichukuliwa na Gustafa Simon. Anakwenda bench nyota wa kimataifa wa Burundi Nziga Masabo Steve, nafasi yake ikichukuliwa na nyota wa zamani Wa Simba Sports Club Shiza Ramadhan Kichuya anaekewa Sixtus Robert Sabilo, weka cross ndani huku akitafutwa Reliants Lusajo. Shiza Kichuya, Shiza bado Sixtus Sabilo, Sabilo hajaanza mpira moja ndani huku Lusajo Reliants anaucheza na kuondosha Baraka Shabani Mtui. Anataka kumpunguza wa kwanza Shiza Kichuya, piga pasi ya kupenyeza kumtafuta Ibrahim Abdallah Mkoko. Ametoka mlinda mlango. Anachezea shilingi chooni mlinda mlango na analazimika kucheza ndivyo sivyo. Ana kadi ya njano tayari mlinda mlango wa Gwambina Football Club. Ana kadi ya njano tayari, hivyo ni kadi ya pili ya njano na anakwenda nje mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed. Hii ni mwana kulitaka mwana kulipewa. Watalazimika kucheza pungufu kwa dakika zilizosalia. Alikwenda kumtoa relini akageuka na mpira lakini akataka kudribble tena. Mzanzibari akamwambia we, nimevuka maji kuja kufanya kazi. Akivua gloves na hatazivaa tena katika mchezo huu. Ametoka kwenye nafasi ya mbele kabisa kwenye kikosi na analazimika kuja kukaa langoni kumalizia dakika ambazo zimesalia baada ya kuoneshwa kadi nyekundu kwa mlinda mlango Hamed Hussein Mohamed. Ishatokea sana kwa wachezaji wengi mno. Kichuya atafanya nini katika mpira huu wa free kick? Shiza Kichuya na mpira moja ndani huku inachezwa heda na kwenda nje na Reliants Lusajo. Lucas Kikoti sasa. Mpira moja ndani huku kwa kichwa kwa Reliants Lusajo, anatoka na kukamata kwa mara ya kwanza, amefanya save na amechezewa foul. Mlinda mlango Jafet Vedastus Mayungu panachezea mpira mzuri sana Lucas Kikoti akauparaza Ibrahim Mkoko na kaucheza vizuri Jafet Mayungu. Haya, Sixtus Robert Sabilo anaingia kwa kasi. Sabilo Sixtus weka mpira moja ndani huku. Kikoti Lucas Lusajo. Lucas Kikoti tena. Nyunyiza mpira moja ndani huku unaachwa. Sixtus Sabilo nyunyiza tena mwingine ndani huku Ibrahim Abdallah Mkoko na acrobatic Lusajo! Felix Lusajo anawaambia wana Ruangwa kwamba haijakwisha mpaka ishe. Hatimaye wanaandika goli na wananyanyuka wana Ruangwa. Mashabiki wa Namungo hatimaye wameona kile ambacho walitamani kukiona kwa muda mrefu. Wachezaji wa Gwambina wakimzonga mlinda mwamuzi, wakimzonga mwamuzi, wachezaji wa Gwambina wakimzonga mwamuzi ambaye tayari amekwisha ita kati, amekwisha ita kati mwamuzi. Anamwambia usinishike, zungumza lakini usinishike, weka mpira pale. Akiandika bao lake la tano msimu huu. Ni mpira wa cross ambao ulipigwa, akacheza acrobatic ambayo licha ya kutojaa kambani ilikwenda kumkuta Reliants Lusajo katika nafasi nzuri. Ibrahim Abdallah Mkoko alijaribu kufunga kwa acrobatic lakini ikachezwa na Baraka Shabani Mtui. Dagaa linakauka na jua la magharibi katika uwanja wa Majaliwa. Gwambina Football Club wanazuia zote, inawashinda dakika moja inayomnufaisha Super Sub Reliants Lusajo anayeandika bao ambalo linawapa alama tatu Namungo Football Club na kuwafanya sasa wafikishe alama 40. Juhudi za Ibrahim Abdallah Mkoko zilidhibitiwa na Baraka Mtui, lakini mpira wa Reliants Lusajo ukamshinda mlinda mlango Jafet Vedastus Mayungu na kuandika bao pekee na la ushindi kwa wauaji wa kusini Namungo Football Club. Jioni imekuwa nzuri kwa Namungo, jua la kuzama limekuwa baya kwa Gwambina Football Club.